Hello, mambo vipi? Karibu snoohTECH, na leo nitakuwa nikikuonesheni namna ya kuseti WhatsApp yako ili uweze kuziona meseji ambazo mtu tayari amekwishazifuta. Na pia nitakuonesheni namna ya kuona status zilizofutwa na settings nyingine. Setting hizi unaweza kuzifanya katika WhatsApp version iliyokuonesheni jana, hii yowhatsapp. Kwa cha kwanza, kama huja install yowhatsapp, angalia clip ambayo itakuwa mwisho wa video hii ambayo itakuelekeza namna ya kuinstall WhatsApp na kuwa na WhatsApp mbili kwenye simu yako, na then hizi setting utazifanya kwenye WhatsApp hii ya yowhatsapp. Twende. Kwa hiyo unaifungua yowhatsapp, nifungue WhatsApp ya kawaida pia niwe na WhatsApp mbili hapa ili niweze kuonesha. Kwa mfano nataka niitumie hii naitumia message yowhatsapp kwamba najaribu. Kwa hiyo nikiweka hii najaribu, unaona huku imefika message hii. Sasa huku nikiifuta hii message sasa hivi naifuta, delete for everyone, huku nako siwezi kuiona kwenye yowhatsapp yangu. Sasa nitakuelekeza setting ambayo mtu hata akifuta bado message utaiona. Kwa hiyo nitakwenda kwenye hiyo yowhatsapp, nitakwenda kwenye, naenda yowhatsapp huku juu kwenye vidoti vitatu na click, naingia your modes. Nikifika your modes nitakwenda kwenye privacy and security, halafu nitakwenda kwenye hiyo anti delete message, nitaitik hii togo. Baada ya kuitik hiyo nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo naweza nikarudi huku sasa nikatuma message yangu tena. Kwa nitatuma message yangu bwana kwamba najaribu tena, naituma. Unaona message imekwenda. Sasa nitaibadilisha, nitaifuta tena na hii nione, tuone inakuwaje. Kishaifuta sasa ninakwenda huku, bado hii message ipo hapa, bado message ipo, itanionyesha tu kialama kwamba huyu ameifuta message yangu, message hii. Kwa hiyo ninaweza nikaendelea nikaikopi, naweza nikaikopi, nikajibu poa, na yeye atapokea message ambayo itamuonesha kwamba nimeijibu na message nimeiona. Umeona? Haya, kama naweza kumwandikia umeonaje, naituma, yeye ataiona message yangu. Na mimi nikitaka nifute, naweza tu naweza nikaifuta tena hii message na bado ataendelea kuiona. Naifuta, bado ataendelea kuiona, haitofutika. Badala yake tu itamjulisha kwamba hii message bwana imefutwa na huyu jamaa kaifuta hii message, japo ataendelea kuiona kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni setting ya kwanza kwenye yowhatsapp ambayo ni ya kuset yowhatsapp kuhakikisha kwamba mtu akifuta message bado unaendelea kuiona. Setting ya pili nitakuonesha ni status. Mfano nitakwenda kwenye WhatsApp status yangu, kwa nitaitago hiyo, kisha nitaiweka sasa status. Kwa status imekwenda, nitakwenda sasa kwenye yowhatsapp yangu, nitakwenda status, nitaangalia kuna status hii imewekwa, naweza nikaitizama hii hapa. Kwa hiyo kama sasa huku nikiifuta hii status, kwamba hii status sasa imefutwa, hii status imefutwa, manake mimi huku hata kwenye WhatsApp hii status haipo tena. Kwa hiyo sasa nitakuonesha setting ambayo utaiseti WhatsApp yako kuhakikisha kwamba mtu akifuta status bado utaendelea kuziona. Huku kwenye your modes utakwenda kama kawaida, utakwenda privacy and setting, utaenda kuingia sehemu ya ya anti delete status. Kwa hiyo nitachagua anti delete status, nitatiki, na ukitaka pia hata kuficha kama mtu asijue kama umeona status yake, pia utaweka anti delete hide view status. Kwa hiyo utatiki zote anti delete status na hide view status. Kwa hiyo tutarudi sasa tena, nitajaribu tena kuupload kuweka status the very same. Kaweka status yangu, status imefika, nitaenda kuangalia hapa status hii hapo nimeiona, basi nitaifuta huku status. Baada ya kuifuta ninarudi kuangalia status bado ipo, nita refresh kwa kadri ninavyoweza, lakini status itaendelea bado kuwepo kwa sababu nimechagua. Kwa hiyo nitaiangalia, inaonesha, ukiangalia ina kialama kwamba status hii ilifutwa, lakini bado mimi naiona. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kwa wale ambao ni wageni katika channel hii, naomba subscribe, na kwa walio miss session ya kuinstall your WhatsApp basi waangalie video hii, na pia naomba ucomment na pia ulike pia.